Hadi kwenye jimbo la Nakuru. Tuungane na mwenzetu Ken Gachuhi ambaye anatupatia hisia za Wakenya kutoka lile jimbo la Nakuru kuhusiana na kauli hiyo ya Rais William Ruto.
Naam, Zubeida na Hadia hapa kutoka jiji la Nakuru ni kwamba wakazi wa eneo hili wameweza kupokea habari za kuvunjwa kwa lile baraza la mawaziri na Rais William Ruto dakika chache ambazo zimeweza kupita, na moja kwa moja niweze kusikia maoni ya baadhi ya wakazi hapa kuhusu hatua hiyo ya rais ambayo imetokana na ile kushinikizwa na wale wanaoitwa kile kikundi kizazi ambacho kinaitwa Gen Z. Mmoja wao hapa karibu, na tueleze kwanza jina lako na pengine maoni yako ni yapi kuhusu hatua hiyo ambayo rais ameweza kuchukua.
Jina langu ni Lawrence Obia. Mimi ni mkazi wa Nakuru Town, Nakuru County, haswa Nakuru Town West. I do concur with His Excellency the President Daktari William Ruto kwa hatua hiyo amechukua kwa kuvunja baraza lake ya mawaziri. We have welcomed it with a lot of dedication and respect. Your Excellency, congratulations, congratulations, and continue more further. And we believe because you are competent, as only your cabinet who was almost to bring down your government. Your government, your cabinet was demoralizing the hearts of the Kenyan public at large. We appreciate, but more so, Your Excellency, let your autonomous government, the government of counties, especially where the governments of counties that were elected through UDA leadership, should also follow suit. Let them also disband their government because it is deteriorating. Economically, we are not viable at all, especially within Nakuru County. We don't feel happy with our governor. She's nowhere to be seen. Let her also fall suit and let her government also to be dissolved so that we come up afresh and elect a fresh leadership of her government. Yeah, because Nakuru as it is today, the economy has come down drastically and completely. We don't see anything happening in Nakuru County. And yet we have our governor. After 2, 3, 4 weeks, our governor is no more. He's in abroad. He comes back, he go back again. We don't see her. Yes.
Sasa tuchukue maoni kutoka kwa mkazi mwingine hapa. Tueleze jina lako na pengine hisia zako kuhusu hatua hiyo ya Rais William Ruto ni ipi?
Majina yangu naitwa Andrew George Nyabuto. Mimi ni mkazi wa Nakuru Town, Nakuru City. Nimefurahi sana kwa sababu ya rais kwa kuvunja hiyo baraza la mawaziri. In fact, leo nitalala na viatu kwa sababu many of this are corrupt, it's a corrupt cabinet. Many of them are very corrupt. It has been long overdue. And the president has done what he's supposed to do. Now he has 2 weeks constitutionally to constitute a new cabinet. I will urge him to go further to the permanent secretaries. You don't need 50, 53 permanent secretaries, principal secretaries. You need only 20, 23 or 22. But the cabinet, I will need a real cabinet which cannot consume money of the Kenyans. We know Kenyans, we have a lot of problems. There's a lot of corruption. There is nepotism, tribalism, impunity, negative ethnicity. All these evils are in our government, are in our people. We need the president to constitute 14 or 15 cabinet secretaries, including the Attorney General.
Asante sana.
So I'm urging him that he will go down to the principal secretaries to let him take this opportunity, because now the Gen Zs have shown the way, they are the courageousness, they have given him time. Let him go and constitute and now dissolve all of the government. Let him now take the opportunity to realign and to put a proper and corruptible real cabinet which is going to deliver to the Kenyans. Yes, I think that's the best way is he can give the gift to Kenyans.
Okay.
The Gen Z, we salute you. Continue. Now it is your international government. Continue what you are doing, but be peaceful. But we want you to come to the county government because the county is rotten. Many counties are rotten. Let them come here and also clean up because This is the future. They have been told that the leaders of tomorrow, tomorrow never comes. This is their time. Take your time and go ahead, and we will support you fully 100%.
Shukran sana. Tuweze kupata maoni ya mwenzetu hapa. Pengine maoni yako ni yapi kuhusu hatua hii, ukijua kwamba tulikuwa na kaunti ya Nakuru iliweza kuwa na waziri mmoja katika baraza lile ambalo limevunjwa siku ya leo?
Ya, nafikiri mi naitwa Samuel Kimaru. Nafikiri ile kitu imefanywa na rais si kitu ya maajabu. Hii kitu imefanyika mara mingi wakati wa mbele. Wakati wa Rais Moi tuliona wakati ingine akivunja baraza la mawaziri, tumeona wakati wa Kibaki, wakati wa hata Uhuru akifanya reshuffle kwa cabinet yake. So si kitu ya maajabu wakati wa serikali ya UDA ati imevunja.
Kwa maoni yako ni hatua ambayo ilifaa ama kwa maoni yako ni yapi?
No, ili ngawa sina details ni sababu gani imevunjwa baraza la mawaziri, lakini mi nafikiri rais ni jukumu yake kuajiri na kufuta mawaziri, so yeye ndiye anajua ni sababu gani amevunja baraza lake la mawaziri, na nafikiri ni jukumu yake ye mwenyewe ndiye anajua sababu gani amevunja mawaziri, kwa sababu si ati hao mawaziri wote walikuwa wabaya. Ye mwenyewe anajua, ako na information, anajua vile watu yake wa kazi wanafanya kazi, so ye anajua. Na kwa jumla watu wanasema ati kutokana na hii mambo ilitokana na ya GNC na Gen Z pia nafikiri ni vijana wanahitaji advice, wanahitaji kupewa advice na wananchi wengine, wazee, experts na watu wengine, kwa sababu tukichukua jukumu ya kwamba kama raia sasa ati kila kitu tukitaka, kama ile kitu ilifanyika Murang'a jana, ati vijana wananchi wanatoka wanaenda police station kutoa mtu ambaye amewekwa cell na polisi na kupeleka nje, kutoa na nguvu na kuvunja magari ya polisi na kupeleka mtu kutoka police station ndani ya cell na kwenda kuua hapo nje kwa police station na kufanya police station kuwa ni scene of crime. Hiyo haijawahi kuonekana kitu kama hiyo, na tukichukua jukumu kama hiyo kama wananchi wa Kenya, kuchukua jukumu ya kuwa sisi wenyewe tunabeba sheria kwa mkononi wetu, hii nchi itaharibika. Kwa hivyo hata nimesikia upande hiyo ya Kiambu ati wengine walienda kuchukua mahindi kwa police station ndani ambayo ilikuwa exhibit. Hiyo ni makosa kubwa sana, kwa sababu sisi sasa wananchi tukianza kuchukua jukumu, hatujui kuna polisi, kuna sheria, kuna serikali. Sasa sisi tufanye kichango, tutaharibu nchi, tutaenda mpaka ikwame. Alafu sasa kila mtu inatokea kikundi, inatokea vikundi ya kuwa sasa hakuna mtu anafuata sheria, na siku ile tutakosa kufuata sheria. Sisi kila mtu unafanya vile unataka. Hii Kenya nakuambia tuta regret maisha yetu. Kwa hivyo tuokoe ikiwa mambo haijakuwa mbaya, tupeleke mambo polepole polepole.
Sawa sawa. Mtu wa mwisho hapa aweze kutupea maoni yake, tueleze jina lako na pengine hii ni hatua ambayo imekuja kwa wakati ufaao ama rais alishachelewa.
Thank you so very much. I'm Aden Skawidi. This is little too much too late. The president could have done this thing long time ago. There have cries that there are inefficiency in the cabinet. There have been cries that the cabinet is not performing. In fact, don't reward friends when you want to move the government on. You reward technocrats. The cabinet was full of political friends that have not delivered, people who have no good relations with the experience. In fact, the president, the Moi, did a lot to change the cabinet by bringing the dream team. This time down, we want a technocrat team, not political friends, not near-do-wells. The time has come. In fact, let us not forget that the generation team is coming up and they're working hard to get a very big revolution. Presumptive justice is not, is contemptuous. Where you cannot condemn and accuse and hard. The president has been hard, and the tide has come. And this is just a drop in the iceberg. There are so many promises. There are so many things to be done. In fact, the elephant on the room is the unemployment. Unemployment is the elephant. When an educated person becomes idle, You know, the idle mind becomes a devil's workshop and everything becomes. Let us not move them around. Let us make sure that the team goes on and we involve all the youth in this world and we come and get, we shall make this country better than we found it. That not worse than we found it. Thank you so much.
Asante sana. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nakuru, wengi wakisema kuwa hatua ya Rais William Ruto kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri hii leo imekuja kwa wakati ufaao, wengine wakisema kwamba ni kana kwamba rais alichelewa kidogo, lakini kwamba hatua hii ambayo amechukua ni hatua moja kuelekea upande ambao unafaa. Kwako Zubeida na Hadia.
Naam, shukran sana. Ni maoni kutoka katika kaunti ya Nakuru. Tuvuke.